Na mtazamaji, hatimaye aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kuvunja ukimya na kuzungumzia swala nzito ambalo viongozi wa serikali Kenya Kwanza wanaozidi kumshambulia Mheshimiwa George Natembeya ambaye ni gavana wa kaunti Trans Nzoia. Mtazamaji, kulingana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ameweza kufurahishwa na gavana George Natembeya na kuweka hadharani ya kwamba itakuwa vema endapo viongozi wengine katika taifa hili la Kenya hivi sasa wataweza kujifunza kutoka kwake Mheshimiwa George Natembeya kuwa kiongozi ambaye ataweza kuzungumza ukweli kwa ajili ya kushirikiana na wananchi wa Kenya kwa kuimarisha taifa hili la Kenya, kinyume na jinsi ambavyo viongozi wa karibu Mheshimiwa Rais William Ruto wanaozidi kuogopa kuzungumza ukweli kuhusiana na uongozi wa serikali Kenya Kwanza kutokana na taifa hili la Kenya kuzoroteka kiuchumi. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, Mheshimiwa George Natembeya pamoja na Mheshimiwa Edwin Sifuna ni baadhi ya viongozi ambao wameweza kujitokeza hadharani na kuweka wazi kwamba endapo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kuendelea kuongoza taifa hili la Kenya kutumia nguvu, kukabiliana hasa na vijana wa Gen Z katika mitandao ya kijamii wanaozidi kukosoa serikali yake, basi huenda ikawa ni vigumu kwake Rais William Ruto kurejea mamlakani katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027, licha ya kuweka hadharani kwamba ataweza kuanzisha siasa za kuwania nafasi ya urais katika uchaguzi ujao mwezi huu wa Januari. Idadi kubwa wananchi wa Kenya wameweza kutokea pia kumuunga mkono Mheshimiwa Rigathi Gachagua na kumwomba aweze kusihi viongozi wengine kuvunja ukimya na kuzungumzia matukio halisi ambayo uongozi wa serikali Kenya Kwanza unazidi kutenda siku baada ya siku, ambayo hayajaweza kufurahisha idadi kubwa ya wananchi wa Kenya. Je, mtazamaji, ungependa ushirikiano kati ya Mheshimiwa George Natembeya na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na baadhi ya viongozi wanaozidi kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza ifikiapo uchaguzi wa Agosti mwaka 2027? Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.